Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, na kukaribisha sana katika kipindi cha Ujenzi siku ya leo, na sehemu yetu ya kwanza ya saiti tunaongelea faida ya kutumia mchoro wa 3D unapojenga nyumba yako. Kwenye fahari ya nyumba tunaangalia jiko la kisasa linatakiwa liwe na makabati ya aina gani, design zipi, rangi gani sasa hivi ambazo zinabamba kwenye majiko ya kisasa. Mambo yote hayo ni katika sehemu yetu ya fahari ya nyumba. Kipindi cha leo ni kizuri. Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza kutembelea kwenye tovuti yetu ukaandika www.eatv.tv ukatoa maoni yako pale pia kuhusiana na kipindi cha Ujenzi. Karibu sana katika kipindi cha leo. Kikubwa leo tutaangalia faida ya kuwa na mchoro wa 3D kuhakikisha kwamba unapata muonekano wa mwisho wa nyumba yako kabla ya kuanza kuijenga. Niko hapa na mtaalamu wa ramani, yeye atatuambia faida ya kutumia mchoro huu na ni kwa nini basi uhitaji ramani kabla ya kuanza kujenga. Kwanza, kwenye ujenzi wa nyumba kuna vitu vingi sana. Ili mtu aweze kupata mchoro wa 3D anahitaji nini kutoka kwenu?
First you need kupata architecture ambayo ni very professional, ni ambaye ana vision tofauti tofauti, ndio atakupa design ambayo ni nzuri kuendana na space yako. Kwa hiyo kwanza tutafanya site visit, tutafika katika eneo lako, tutaangalia ukubwa wa plot yako, tutaangalia property ya soil katika eneo lako, kwamba je, hilo eneo ni linaweka maji au ni sehemu ambayo tunaweza tukajenga ili tuweze kudetermine msingi tuweze kuunyanyua kiasi gani, and vyote hivyo vitadetermine tuweze kupata design ya aina gani. Vile vile tunaangalia kitu kinaitwa geographical status ya jua linazama wapi, linachomoza wapi, upepo unavuma sehemu gani, umeona accessibility ya kufika kwenye kiwanja chako, uzuri wa jengo lako linatakiwa liface wapi. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vina determine pia kwenye kupata proper architectural design. And vile vile kitu cha muhimu ni budget ya mteja. Kwa hiyo through the budget tunaweza tukadetermine tuweze kutumia material aina gani kuweza kupata design ambayo ni nzuri kwa ajili ya kupendezesha jengo lako kama ni commercial complex au residential. And last thing ni neighborhood. Tunaangalia kwenye neighborhood tunaangalia je, hilo eneo unapoenda kujenga hiyo nyumba au ni residential complex ni historical area au ni watu wanajenga modern structures. Kwa hivyo ni vitu vichache ambavyo tunazingatia kwenye kupata mchoro wa ramani zetu.
Mchoro huu wa 3D ni mchoro wa aina gani?
Okay, huu mchoro wa 3D ni mchoro ambao unakuwa design kwenye software ambazo ziko kwenye kompyuta. Tunachora kulingana na inquiries za mteja. Kwa mfano mteja tumeenda kumtembelea anataka kujenga residential house, labda ni nyumba ya vyumba vitatu, viwili. Umeona, through the consultation ndo tutamshauri kwa eneo lako hapa inaweza vikafiti vyumba vingapi. So from that tutamchorea mteja wetu draft ya kwanza kutumia software zetu ziko kwenye kompyuta. Tutapata muonekano wa nje wa jengo lake pamoja na floor plan, vyumba vina ukubwa kiasi gani na vyumba vingapi katika hilo jengo na muonekano wa nje wa nyumba yake. Then from the first draft, mteja akishaona kama kutakuwa kuna changes za mbili tatu tutafanya, alafu tutampa the final draft. Kwa hiyo from the final draft ndio tutatumia huo mchoro kumguide mteja kwenda kwa let's say contractor, au sisi wenyewe pia tunafanya kazi ya construction. Kwa hiyo itatuguide kupata actual design ambayo tumeichora to implement it into real life, yani kwenye jengo kabisa.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, hapa tulipo ni kati ya nyumba ambayo imejengwa tayari. Nyumba hii imefanyiwa finishing nzuri. Tunataka kujua mchango wa 3D kwenye ujenzi wa hii nyumba ulikuwa kwa kiwango gani. Hii nyumba ambayo tuko hapa Ni nyumba ambayo mmejenga nyinyi wenyewe. Je, mteja wenu aliweza kupata mchoro wa 3D na mmemjengea kama vile alivyoiona toka mwanzo?
Mteja huyu ambao tuko kwenye nyumba yake leo tumemchorea 3D design, amefanya approval kama mnavyoona, na tumeweza kumjengea kwa kiwanja chake kidogo, lakini tumeweza kujenga nyumba ambayo ni nzuri kwa mahitaji yake. Kwanza kiwanja chake ni cha square meter 336 and nyumba yenyewe ina square meter kama 136 kwa chini na juu nayo ni 136. Kwa chini tuna two bedrooms ambazo zote ni master, tuna kitchen, open floor kitchen, tuna dining vile vile, na kuna floor ya kwanza ni single story building. Floor ya kwanza ina two bedroom ambazo zote ni master, na ukiangalia pia ina balcony katika each room.
Kuachilia mbali mchoro wa 3D kutupa vyumba, lakini watu mara nyingi wanaangalia ule muonekano. Ni muonekano gani ambao rangi, deco ambazo mmeweka, milango, zile design ndio zinafanya sasa mwenye nyumba yule anaamua kujenga, kweli hii nyumba mimi naitaka. Kwa hii nyumba ilikuwaje?
Okay, ukiangalia kwenye ujenzi siku zote finishing ndo huwa inaleta mvuto wa nyumba. Ukiangalia kwenye upande wa nguzo za nje tumemwekea Tanga stone, tumemwekea deco za mbao, tumetumia milango tumetumia mbao ya mninga. Ukiangalia fence yake vile vile, fence tumeincorporate na steel, yani tumeweka chuma. Ni sio tu ukuta moja kwa moja wa tofali, lakini tumeweka na chuma vile vile ku bring in the design element katika hii nyumba, kuna kuleta muonekano mzuri.
Okay. Na kwa upande wa jengo hili, maana umesema two story, mmetengeneza structure ya aina gani? Nikiwa na maana kwamba design yenyewe ya jengo ni roof inaonekana, haionekani, kuta zimekaaje, yani kuleta ule mvuto wa jengo.
Okay, sasa hivi ukiangalia, ukitembea maeneo mengi kuna design inaitwa contemporary ambayo hatuweki bati ilosimama wala roofing ambayo ilochongoka. Contemporary inakuwa tunaificha ile bati na ni very cost effective ukiangalia na hizi design zingine ambazo zipo kwenye nyumba, gharama yake ni nafuu zaidi, ni asilimia 30 chini ya gharama ya hizi design zingine za bati ambazo ni zinazochongoka. Kwa hiyo nayo inaleta modern look katika nyumba zetu, na kwa hiyo tumeprefer wateja wetu wengi wawe na design zao tuweke such roofing ambao ni cost effective na looks good at the end.
Kwa upande wa madirisha ambayo mmemdesignia hii nyumba, ni madirisha makubwa, madogo, space wise kati ya kuta na kuta zikoje?
Okay, kwenye masuala ya dirisha, madirisha kuwa makubwa ni inasaidia kupata view nzuri ya nje. Ukiwa kwenye living room yako umekaa au even a bedroom unapata a proper view, na vile vile lighting, ukifungua pazia unapata mwanga mzuri kuingia ndani, so lazima uwashe taa, tofauti na ukiweka dirisha ambalo lilikuwa dogo. Na pia kwenye upepo inakuwa it's easier upepo ku circulate around the house na kufanya nyumba iwe much cooler na isiwe na retain joto.
Hizi balcony mmezidesign vipi?
Okay, mteja wetu alikuwa anataka kupata outdoor spacing. Kwa hiyo katika kila chumba tumejitahidi kuweka hii element ya balcony ili aweze kupata kuweza kutoka from chumbani kwenda mpaka outdoor space kiurahisi. Kwa hiyo tumeincorporate each balcony, each room na balcony so aweze kupata seme kuenjoy nyumba yake vizuri na mazingira aliyokuwa anayoishi.
Okay. Kwa hii nyumba hapa ni kiwanja ni kidogo. Ilikuwaje mkapata eneo kubwa namna hii kwa ajili tu ya kukaa hapa nje?
Kwa hii nyumba ndio maana kama unavyoona ni ghorofa, kwa sababu tungekuwa tumejenga nyumba ya chini tungekuwa tumelimit sana space, asingekuwa na space ya garden Asingekuwa na space ya kuweza kupaki gari zake, lakini tumeweza kuipandisha iwe single story. Kwa hiyo vyumba vingine tumevihamishia juu, chini kapata vyumba na juu kapata vyumba pamoja na space zingine ambayo ni kitchen, dining pamoja na living area.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, hii ni kati ya nyumba ambazo zinapendeza sana, ina mvuto, lakini kwa msaada wa mchoro wa 3D tumefanikiwa kupata jengo zuri kama hili hapa unaloliona na ambalo leo tumekuletea kupitia kipindi hiki cha Ujenzi kutoka kwa wataalamu wetu hawa ambao kazi yao kubwa ni kuchora na kujenga. Wao ndio kazi yao kubwa, wanachora, wanakudisainia, wanakupa thamani ya jengo lako, lakini pia nyumba yako itaonekana ya kupendeza sana kama utatumia mchoro wa 3D, kwa sababu pale unakuwa na majadiliano makubwa na mtaalamu kwamba nataka finishing ya aina gani, unaiona toka mwanzo. Kwa hiyo unapokuja huku kwenye kujenga inakuwa rahisi. Nikushukuru sana. Karibu sana kwenye kipindi cha Ujenzi.
Asante sana.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza ukatembelea kwenye social media zetu ukaandika EastAfricaTV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Pia unaweza ukatembelea kwenye akaunti yangu ukaandika basilisa_john ukatoa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha leo. Karibu sana mtazamaji kwenye sehemu yetu ya Fahari ya Nyumba, na leo tunaongelea kuhusiana na jiko la kisasa, jiko ambalo ni simple, jiko ambalo kama we ni kijana na hata kama umepangisha nyumba basi unaweza ukalifunga jiko hili kwa sababu ni simple, lakini ni modern kitchen. Ni jiko la kisasa kabisa, na hapa tuko na mtaalamu wa majiko Noel, atatuambia namna gani unaweza ukawa na jiko la namna hii, swala zima la rangi na accessories mbalimbali ambalo zinapatikana kwenye jiko ambalo kama hili ambalo unaweza ukaliona leo. Na tunaanza na jiko ambalo naamini kabisa rangi yake itakuvutia. Kama we ni mshabiki wa mpira, basi leo tuna jiko ambalo ni zuri sana ambalo unaweza pia na wewe ukalifunga nyumbani kwako na likaonekana la kupendeza sana. Ina maana kwenye maisha ya kila siku rangi nyekundu na njano sikuwahi kufikiria kama inaweza ikatumika kutengeneza jiko. Vipi kwa upande wenu hapa? Ilikuwaje?
Kwa upande wetu ni tofauti kidogo. Rangi yoyote ile inaweza kutumika katika space yoyote ile unayo design. Nategemea wewe unahitaji, dhamira yako ni nini. Kwa mfano kama una dhamira ya kufanya muunganiko wa space na space, kwa mfano furniture, kublend furnitures au components ambazo ziko katika space moja zinaweza kuwa blended kwa kutumia colors. Colors ni mojawapo na muundo ni namna nyingine pia ya kublend space yako iwe na muonekano unaotarajia.
Sasa tuanze na hili jiko ambalo tuko nalo hapa. Kwanza hili jiko ni jiko la aina gani na matumizi yake yakoje?
Kibiashara tumeamua kuchanganya hizi rangi kwa sababu ni rangi ambazo zina ushirikiano mzuri. Ukimix nyekundu na njano kwa muonekano inapendeza. Lakini pia kwa mtu ambaye ni fan wa Simba au Yanga tumeamua kuwaweka wawe na umoja. Kwa hiyo tumeamua kuleta Simba na Yanga kwa sababu ushabiki sio uadui, tumeamua kuweka kuwa marafiki. Ndio maana tumetumia rangi ya nyekundu na njano.
Kitu ambacho ni kinafanya hili jiko sasa lionekane kwamba ni simple ni nini?
Ni muundo wake. Ni muundo wake. Jiko hili ukiangalia hizi mbao ni plain. Ziko flat, alafu zina rangi zake ni simple, sio kama teknolojia ya zamani unakuta mbao hata ile kunakuwa na muundo fulani wa carving kama kuchonga. Lakini hizi hapa ni flat, simple na ni square shape, hamna round, ni shape ambazo ni za kawaida, ni mraba, ni mstatili. Ndio maana tunasema ni muundo ambao ni simple, kwa sababu pia imedesigniwa katika mfumo wa moduli. Ukiangalia size ya milango yote unaona inafanana.
Na vipi appliance zake? Ni modern?
Appliances zake ni modern kwa sababu jiko naloliona hapa ni la kisasa. Ndio. Appliances mbili hapa, kuna oven na kuna cooker na kuna chimney ya kusuck moshi.
Okay. Na milango inafunguka kawaida au mmeweka plans kwamba inaweza ika slide ika?
Kwa muundo huu hapa milango inafunguka kawaida kwa kufungua tu kwenye vishikio na kuna bawaba zake. Kwa hiyo zinafunguka kawaida na drawers pia ni za kufungua kwa kawaida.
Kwa muundo wa majiko ambayo tuko nayo sasa hivi ya kisasa, kuna appliance ambazo zinaweza kusababisha jiko likaslide?
Kuna mechanisms na hardwares ambazo zinaweza kuruhusu, ziko automated, zinaweza ni touch and open. Kwa hiyo unakuta ni smooth, zinafunguka ni automated, kwa ujumla ni automated.
Na kwenye swala zima la rangi, kuachilia mbali rangi ya njano na nyekundu ambayo tumeiona hapa, kwa hapa kuna kitchen za rangi gani zingine ambazo ni tofauti na hizi?
Kuna rangi mbalimbali kulingana na mahitaji. Tumeleta rangi ya nyeusi, tuna rangi cappuccino, kuna cafe color, tuna grey, tuna wooden textures za rangi za, kwa mfano mtu anapenda jiko liwe na muonekano kama wa mbao za asili kama mninga au mkongo au zingine. Kwa hiyo tuna boards ambazo zina ile ina mimic, imeiba ile natural finish ya mbao. Kwa mfano cherry, tuna hizi zingine zinaitwa Harvard ambazo ni za kisasa. Kwa hiyo kuna rangi nyingine ni rustic. Kwa hiyo tuna rangi mbalimbali ambazo zinaweza kutumika kulingana na machaguzi ya mteja.
Na kwenye kitchen kikubwa hasa, kuachilia mbali rangi ya kitchen, kuna swala la marble au granite ambazo zinatumika kwenye kitchen. Sasa hivi ni granite zipi sasa kulingana na rangi za kitchen zilizoko sasa hivi, ni granite za aina gani pia na zenyewe sasa hivi na ambazo ni za kisasa?
Granite na marble ni material, ni mawe ya asili yanachimbwa, alafu yanafanya finishing vizuri, yanaletwa kutumika kwa matumizi ya jikoni na wakati mwingine bafuni au wakati mwingine kwenye floor vile vile kama countertop finishing material. Sasa ambayo ni nzuri zaidi kwa jikoni ni granite. Granite ni mawe ambayo kwa asili yametokana na volcano, magma. Kwa hiyo ni mawe ambayo tunaita firestone. Ni mawe magumu sana, yana low porosity, yani maji hayapenyi kirahisi. Kwa hiyo vile vile ikitumika jikoni, maji, mafuta hayawezi kunyonywa wala detergents hayawezi kunyonywa. Kwa hiyo inaweza kutumika vizuri na haibadilishi rangi. Kwa hiyo inaweza kutumika vizuri kama kitchen countertop ukifananisha na marble. Marble yenyewe sio ngumu sana kufananisha na granite kwa sababu ina pores. Pores ni vitundu vidogo vidogo na cracks ndogo ndogo ambazo zinaruhusu maji kuingia ndani yake au mafuta jikoni, au wakati mwingine unatumia samaki au nyama umeosha, yale maji kama yanaingia ndani yake, maana yake itakuwa inaweka microbacteria, bacteria wadogo wadogo sana ndani yake, alafu itakuwa inaweka smell ndani yake, lakini vile vile inabadilisha rangi. Kwa hiyo granite na marble tunapendekeza sana granite kutumika jikoni. Lakini kuna material ambayo ni bora zaidi inaitwa quartz ambayo tunayo hapa. Quartz ni material ambayo ni engineered, ni inatengenezwa viwandani, lakini unaweza kuipata katika finish mbalimbali. Unaweza kuipata ikiwa na finish kama ya marble au finish kama ya granite au finishing nyingine yoyote ambayo mtu anaweza kupendelea. Kwa mfano plain white, blue au black unaweza kuipata. Uzuri wa quartz ni kwamba kwanza ni watertight, 100% watertight. 100% hairuhusu maji kupenya ndani yake. Maana yake ni kwamba haipokei madoa, haipokei microbacteria ndani yake, lakini vile vile imekuwa mixed na antibacterial materials kama silver powder ndani yake, iko treated. Kwa hiyo ni antibacterial, kwa hiyo hairuhusu bakteria kuingia. Kuhusu ukubwa, unaweza kupata kwa ukubwa wote mpaka hata mita 4 kwa urefu na Kwa upana unaweza kupata mpaka kwa mita 2. Kwa hiyo unapoitumia jikoni kwa space, kwa mtu mwenye kitchen kubwa, zile sehemu za kuweka joints zinakuwa chache ukifananisha na granite na mambo ambazo zinakuja katika small sizes, kwa sababu katika ardhi huwezi kukata sheets kubwa kubwa.
Na kuachilia mbali sasa kitchen tops, kwenye majiko ya kisasa haya kuna hizi zinaitwa chimney. Kazi yake ni nini hasa?
Kazi ya chimney ndani ya nyumba ni tunaita extraction of odors, ina extract kitchen fumes. Inafyonza ule moshi ambao unatokana na mapishi. Kwa mfano wakati unapika tuseme labda samaki au dagaa, mara nyingi vile au pilau, vile vyakula vinatoa ile harufu ya spices. Na hata kama unatumia vile vile gesi ikiungua inakuwa nitrogen. Kwa hiyo inachukua zile harufu inatoa nje kama tu jinsi AC inavyofanya kazi. Kwa hiyo umuhimu wa kuwa na hii kitchen chimney hood ni ku extract, kutoa zile harufu jikoni na kufanya hali ya hewa ya pale jikoni iwe comfortable, yani unaweza kurelax jikoni na usikereke.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, hayo ndio mambo mazuri hasa kwenye majiko ya kisasa sasa hivi. Tumeweza kuona simple kitchen hapa. Imenifurahisha rangi hii ya njano na nyekundu ambayo kwenye majiko ya kisasa sasa hivi bwana tunakwenda na wakati, tunaangalia watu wanapenda nini. Kwa hiyo hakuna mzozo tena ndani ya nyumba. Ukishabikia Yanga, ukishabikia Simba, basi na kitchen yako inapendeza sana. Kwa hiyo mtachagua pia na sofa ziwe za rangi gani, ukuta wenu uwe wa rangi gani, pazia za rangi gani. Yote hiyo ni kuhakikisha kwamba nyumba inakuwa na blended rangi nzuri, lakini pia inavutia, kwa sababu ukiangalia hii kitchen pamoja na kwamba ni rangi ya njano na nyekundu, lakini imeonekana kuwa na mvuto wa kipekee sana sana sana. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza ukatembelea kwenye social media zetu ukaandika EastAfricaTV kwenye Twitter, kwenye Facebook na Instagram. Pia ukatoa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha ujenzi, hasa kuhusiana na majiko ya kisasa ambayo umeyaona leo kwenye kipindi cha ujenzi, na naamini kabisa utakuwa umejifunza kitu namna gani ambavyo jiko sasa hivi simple kama hili linavyoweza likabadilisha muonekano wa nyumba yako. Nikushukuru sana Joel.
Nashukuru sana.
Karibu sana kwenye kipindi cha ujenzi.
Asante sana. Asante sana.
Mtazamaji, nakushukuru sana kwa kuangalia kipindi cha ujenzi siku ya leo. Tumekuwa na vitu vizuri sana kuhusiana na swala zima la matumizi ya ramani, hasa upande wa 3D, namna gani unaweza ukaitumia kuweza kuona muonekano wa mwisho kabisa wa jengo lako na kujua gharama zako za ujenzi. Kwenye fahari ya nyumba tumeona kuhusiana na swala zima la jiko la kisasa kabisa ambalo linakwenda na wakati. Wiki ijayo katika kipindi cha ujenzi tutakuwa hapa na vitu vizuri sana. Tuangalie kuhusiana na ujenzi wa jengo la kisasa. Unapotaka kujenga nyumba ya kisasa ni nyumba ya aina gani? Na kwenye fahari ya nyumba tutaangalia mambo gani sasa hivi yanaendelea kwenye upande wa fahari ya nyumba uweze kupendezesha nyumba yako. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa EastAfricaTV. Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza ukatembelea kwenye social media zetu ukaandika EastAfricaTV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Ukatembelea kwenye akaunti yangu ukaandika Basilisa_John, ukatoa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha ujenzi. Nikutakie siku njema.